Michezo.
Naam, tuzungumze mawili matatu kuhusiana na ligi kuu ya taifa nchini. Kumekuwa na mabadiliko mengi katika ligi hii ya soka, ligi kuu ya taifa nchini. Kuna baadhi ya wakufunzi ambao wamefurushwa, kumekuwa na mabadiliko ya kiufundi kwa vilabu mbalimbali. Tuangalie kwa haraka haraka maanake mwenzangu mwanahabari mwenzangu Caleb Kibet, tueleze mawili matatu kuhusiana na ligi kuu. Timu gani ambayo unahisi kwamba pengine wamejiandaa vilivyo
Kwanza
haswa kutokana na mabadiliko? Kwanza angalia makocha walioondoka, waliong'atuka. Anthony Modo Kimani, unamjua?
Mzoefu sana.
Alikuwa Mathare United wakati mmoja, Sofapaka, Watoto Mungu, FC Leopards, alikuwa kocha pale Ulinzi Stars.
AFC Leopards.
Alafu unaonaje haya mabadiliko hapa Ulinzi Stars?
Fikiri Ulinzi Stars kocha ambaye ameingia tayari ameshafanya mabadiliko ya wachezaji, ameondoa wachezaji yaani wachezaji 16 kwenye kikosi. Angalia wale wachezaji ambao wameondoka. Kwa hivyo nafikiri Ulinzi wanataka mwamko mpya, yule kocha ambaye anakuja kama ameondoa wale wachezaji 16 ambao wamekuwepo kwenye kikosi msimu uliopita, hiyo ni kumaanisha kwamba anataka kusuka kikosi upya. Na zungumza kwamba Robert Matano, nafikiri kwa makocha wote seme Kenya tu hakuna mtu ambaye nafikiri ana mpiku sana kubeba mataji ya nyumbani local. Kwa hivyo sijui ni kwa nini wamemwondoa Robert Matano, lakini yeye mwenyewe alikuwa amezungumza. Kumbuka kuna wakati fulani akasema hata Tusker wanaweza wakanifuta wakitaka. Kwa hivyo nafikiri
Alikuwa kama tayari ashaanza kwa hapa mambo si mazuri.
ashajua Ilikuwa inasemekana sijui ana nini na wale wakuu kwenye ile management na mvutano.
Kutoelewana elewana.
Bernard Mwalala amejaribu, angalia kama FKF ile Super Cup angalau kuingia kwenye nusu fainali haikuwa rahisi vile, na ilikuwa mara ya kwanza kwa KCB karne ya 21 hii. Kwa hivyo fikiri hapa tu kitu ambacho vikosi vyote vinafanya ni kufanya mabadiliko ya kukisuka kikosi upya.
Kwa hivyo Patrick Odhiambo, Kakamega Homeboyz. Ukurasa ni mmoja ma kuna ukurasa mwingine? Unajua saa zingine hiki kidude kina nini kinanipiga chenga. Haya. Danston Nyaudo.
Ndio ameondoa wachezaji.
Hao ni wale walioingia sasa, waliotoa mikoba. Modo alitolewa Ulinzi, kaingia Danston Nyaudo.
Danston Nyaundo.
Hili jina si geni, amekuwepo kuwepo sana huko. Ken Odhiambo, wazungumziaje Ken Odhiambo pale amerejea tena Bandari?
Uzoefu anajua, kurejea kwake anajua, kwa sababu angalia kama Bandari ni nini wale wachezaji, kuna kanda fulani ilikuwa inasambaa wale mashabiki wakizungumza sana, wanauliza wachezaji ni nini amfanyi, management haifanyi ni nini, kwa sababu kila kitu mnachotaka mnapewa, kwa nini msifanye vizuri haswa?
Napewa.
Angalia kwenye mechi zao za angalia kama mkondo wa pili kwenye msimu uliopita walifanya vibaya sana. Angalia Bandari ile, angalia kama wakati walitoka sare na Sofapaka.
Wazungumzia Bandari, si ndio? Lakini uchunge pia matamshi yako, maanake ni timu ya nyumbani eh?
Najua ni ya nyumbani, lakini msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Sitaki niende pwani niende nikatembelewe.
No, msema kweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu.
Charles Okere ndio kocha mshikilizi pale Tusker.
Ni yule kocha ambaye nafikiri alifika na timu ya kinadada kwenye ilikuwa ni Champions League ya kinadada.
Naam.
Mzuri, mzoefu kweli kweli, ni kocha ambaye angalia, alipiga nafikiri ilikuwa kikosi cha Rwanda ama ilikuwa Ethiopia hapa hapa Kasarani na kujikatia tiketi kwenye michezo hii. Kwa hivyo ni uzoefu mkubwa kwa Tusker FC.
Wanabenki KCB Patrick Odhiambo
Patrick Odhiambo,
tumuona katika ukurasa ule mwingine. Kwa hivyo
hata John Baraza.
ni majina ambayo ni wakufunzi ambao sasa wametoa mikoba ya uongozi kwa vilabu hivi ambavyo tumevitaja: Bandari, Ulinzi, wanamvinyo hawa Tusker. Tumai kwamba Charles Okere hatolewalewa na wanamvinyo hawa Tusker, alafu wanabenki KCB na Patrick Odhiambo. Ni ligi kuu hii. Haya, angalia tunazungumzia timu gani? Tulikuwa tunazungumzia wanamvinyo Tusker. Sasa baada ya kumfurusha kocha wachezaji, kitengo kile cha uchezaji wakafanya mabadiliko kabisa. Tuangalie kwa haraka haraka timu hii ya Tusker, majina ambayo yameondoka kwa haraka haraka. Tutazungumzia
Tukiangalia ni kwamba hiki kikosi ambacho anakichukua ama timu ambayo anachukua ana Anasema viatu vyenyewe itakuwa ni ngumu sana. Angalia kama viwango vya mtu kama Robert Lion Matano inakuwa ni vigumu sana. Kwa hivyo akae yange na tist kabisa kama ngarange za mvuli, kwa sababu kile kikosi una kila kitu utapewa, kusajili wale wachezaji, fedha zipo, ufadhili upo, kwa hivyo ni wewe utoe matokeo mazuri.
Haya. Naam, tuangalie kikosi cha Paralympics, kikosi cha